Wateja kumekauka.
Hodi huku.
Karibu, karibu sana.
Hey.
Mambo?
Poa vipi?
Poa.
Hey, hey.
At least basi.
Hey.
Karibu kae.
Kaa chini. Hey, niko na ubuyu wa moto nakwambia mwenzangu. Hebu keti nikwambie.
Ubuyu gani babu eh?
Ah, keti. Nikwambie mwenzangu. Hey. Hey, nikwambie. Nimeshuhudia kwa macho yangu haya mganga wa maajabu akipigwa.
Usiniambie.
Kumbe mganga wa maajabu ni feki.
We, mganga maajabu ama nimesikia vibaya?
He, nakwambia amepigwa kichapo cha mbwa.
We,
Cheza kulala na wanawake za watu wewe. Hey, ndio utajionea.
We, kumbe nimepitwa na tukio la moto hivi. Jamani, mbona huku niita nije nishuhudie mwenzako?
He, sasa naachaje kukusanya taarifa? Eh? Sasa nikwambie. Tena inasemekana yule mke wake alificha matunguli yake ili asipotee kichawi. He.
We, ina maana mke wake pia naye alihusika. Halo!
Halo!
Hey!
Hey.
Hey!
Sasa nakwambia kipenzi, mtu afanye upuzi nyumbani kwako wewe kuweza. Hey.
Eh? Yaani natamani ningekuwa hapo nishuhudie hilo timbwili. Mganga, mganga, kumbe ndio wale wale. Umbea tunao na tunatamba nao.
Na tunatamba nao.
Halo!
Hey, nakwambia mwenzangu, hey, watajua hawajui. Kila kitu tutakipata tena waziwazi.
Eh?
Hey.
Wah, lakini mbona wanaume ni viumbe vya ajabu hivi? Yaani mtu vile venye unamfanyia vyote, yani unamfulia, unamhudumia. Kumbuka alikuja hapa mpaka analia anataka kuniita. Unamsikiza. Sasa anafanya hivi. Yaani anakaa tu yani amelala yani na amani ya siku. Mimi yani ningekuwa na uwezo huyu mwanaume.
Mke wangu, mbona umekaa unafikiria nini? Si uje ulale?
Unaona mimi natoa wapi nguvu za kulala na ujinga yenye umefanya?
Lakini mke wangu, si tuliongea?
Mliongea na nani? Mliongea kuhusu nini? Wapi? Swali ni za nani hizi? Na hata sisi wenyewe hatutumii nyumbani, ni za nani?
Nilikwambia zile vitu
Sawa, sikatai hizo vitu si zako. Zilifikaje fikaje kwenye mfuko wako? Ndio swali langu. Zilifikaje? Ama nani ndo alikununulia akakuwekea kwa mfuko? Za nani? Ha?
Sio, nilitumwa na rafiki yangu Victor, lakini nilisahau kumfikishia.
Victor? Victor anakupaje wewe kondomu? Na kama basi sawa ni za Victor, mbona hakumalizia na huko huko? Yaani sisi hapa tumekaa tunataka kutatua hili tatizo lako wewe la uzazi, wewe kazi yako ni kuhangaika tu. Kwa hivyo hapa unataka kuniambia hapa rafiki yako sasa alikutuma na wewe sasa haukufika huko, ukazileta ndio mimi nikuje nizione. Unaona kama mimi najisikiaje? Unanichukuliaje Brian wewe? Nenda ukamsikize wewe.
Upendo wa mateso, kumbukumbu haziishi, haziishi. Tuloahidiana jana, leo tumeachana, tumeachana. Moyo umebaki pekee.
Chai mume wangu.
Asante kidogo, acha nimalizie kitu hapa.
Karibu mume wangu. Karibu chai hapo.
Asante. Kidogo kidogo nimalizie kitu hivi yani. Kidogo. Kama sikuoni.
Inatosha sasa tupate riziki.
Kidogo tu. Kidogo tu. Nataka nimalizie mstari mmoja hapa nafikia kidogo. Kidogo tu mke wangu. Kuna mstari mmoja nimesoma najaribu kufikiria.
Nimeamka nilikuta ukisoma Biblia. Nikaenda huko kupika chai, pia hivyo hivyo nikarudi nikakuta unasoma bado Biblia. Sasa unasoma vitabu vyako tu hapa, eh? Na vitabu vyako tu nikusoma.
Mke wangu, Biblia unaita na vitabu. Hiki ni kitabu cha Mungu, kitabu takatifu. Mwanzo hii ni ofisi yangu, inaomba uheshimu ofisi yangu. Tafadhali mke wangu. Nakupenda lakini ofisi tafadhali heshimu.
Na wewe uheshimu kazi. Nimeandaa chai ili tunywe sote. Wewe ni kazi ni kusoma mavitabu ya kazi gani sasa? Tunafaa tunywe hii chai.
Tafadhali mtoto wangu aje ungekuwa hapa.
Mtoto wako Angel yuko huko kwa nyanyake. You enjoy kula vitu vizuri vizuri, mihogo, maomena, wewe tu uko hapa tu kazi ni kusoma vitabu.
Sio ndio ungeenda pale. Sasa bibi yangu, hii chai umeleta, tutakunywa nini sasa?
Umeleta nini hapa kwa nyumba? Umeleta nini kitu cha kula?
Penzi la kufosi, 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 mi mwenzenu naumia.
Kaneno.
Linda, Linda mwanangu, njoo hapa tuongee.
Abe mama, kuna nini?
Ulikuja nyumbani, akili ilikuwa
Tangu nije ni miezi miwili sasa. Hukuniuliza wakati huo wote. Inamaanisha unataka nirudiane na Brian? Sasa ni muda mrefu. Ulichelewa kumpigania binti yako.
Bado hatujachelewa, niambie. Bado hatujachelewa, niambie mwanangu.
Mama, mimi nilitoka nje ya ndoa ili nipate mtoto, lakini Brian alipogundua akanifukuza.
Ala, mwanangu, hilo tu? Hebu jitayarishe twende.
Lakini mama,
Lakini nini?
Brian kwa sasa ameoa. Na isitoshe anajua kuwa mimi ndo niliyemfunga kizazi. Siku moja alinitishia na kuniambia kama sitamfungua kizazi atakuja nikate mapanga.
Wewe mtoto ni wa wapi? Hivi mimi ndo nilikuzaa ama nilikuokota? Mtoto aliyenyonya ziwa langu hawezi kuongea ujinga kama huo. Hebu kajitayarishe twende.
Lakini mama,
Lakini nini? Wewe utashindwaje na mtu asiye na nguvu za kichawi? Haraka! Hebu kajitayarishe twende.
Kamsikize. Karibu shemeji.
Asante. Brian yuko?
Brian yuko?
Nilimtuma bidhaa za mashambulizi ila kwa sasa bado hajafika.
Shemeji nawe.
Si ungesubiri basi nimuite mkuje muongee wenyewe na huko.
Kwani kuna nini huku? Ah, bro.
Yeah.
Vipi lakini?
Poa poa, vipi?
Kwema huko tokako?
Kwema tu sijui.
Au sio? Wife, si nimekwambia tena. Kidogo tu acha nikuchukulie.
Asa.
Afiti.
Asa.
Baadaye baadaye mida mida.
Ah, sawa.
Acha tuongeongee kiasi hapa na huyu wife wangu hapa.
Ah, kuna shida.
Si nimekwambia mke wangu, hizi vitu ni za Victor, ukawa huniamini. Umejionea sasa.
Vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Nakwambia mtu wangu uliniokoa wewe. Ulinisaidia wewe. Unajua ile siku kilikuwa kimeumana nini, palikuwa pamechimbika mbaya sana.
Ah, usiwaze bro, hiyo ni ya kawaida. Ni vitu vya kawaida.
Ilikuwaje kuwaje? Maana jua nilishindwa kuelewa, jua nilikuwa nimekaa ndani. Sasa nashindwa ati
Ulinituma kivipi?
Yaani sijaelewa elewa ilikuwaje ndugu yangu?
Nilikuja nikasikia kuna mgogoro unaendelea hapo, nikaona nimsaidie rafiki yangu ama kuna ubaya?
We. Nakubali. Yaani pale kilikuwa kimeumana. Kilikuwa kimeumana mbaya sana. Nakubali mtu wangu.
Ah, usiwaze.
Moyo wa maumivu umeshindwa uvumilivu, chozi bila utulivu linabubujika, bahati imenuna, imenuna, mapenzi yamenichoka, ndoto zimekufa, zimekufa, upendo wa mateso, kumbukumbu haziishi, haziishi. Tuloahidiana jana, leo tumeachana, moyo umebaki peke, naumia maumivu ya penzi la kufosi, mimi nalia nashindwa uvumilivu, mbona mapenzi na fosi, mimi nalia nashindwa uvumilivu, penzi la kufosi, ala mapenzi na fosi, penzi, penzi la kufosi.
Karibu.
Asante.
Asante, Bwana asifiwe mchungaji.
Amen. Umeendeleaje huko?
Salama sana.
Haya rafiki. Amen. Leo nakuona umeingia katika nyumba ya Mungu.
Mnafahamiana?
Fahamiana naye, nilipatana naye wakati ninakuja niko mgeni kijijini, nikakutana naye kwa njia, tukamkutanisha na serikali ya mbinguni. Sasa nafurahi ameingia katika nyumba ya Mungu. Unaishi vizuri nafikiri huko katika nyumba yetu.
Oh, nafurahi kujua hilo mimi pia. Mtumishi, tumekuja hapa. Mume wangu yuko na tatizo la uzazi. Hatujafanikiwa kupata mtoto.
Poleni sana kwa hilo. Lakini mbona useme mume wako ndiye mwenye tatizo? Ulithibitisha vipi?
Mchungaji, mimi ni mke wa pili. Mke wa kwanza alikaa hapo akashindwa, akapata ujauzito nje ya ndoa, akafukuzwa. Na baada ya hapo ndipo nilipokutana na mume wangu.
Haya, hilo kwanza umefanya maamuzi mzuri, umekuja katika nyumba ya Mungu na tuweke mikono pamoja, tumuulize Mungu aliye juu. Yeye ndiye yuko na majibu yote, yuko anasikia kila kilio. So tukiamini katika hili, najua Mungu atajibu. Haya, tuweke mikono hapa kwa pamoja, tushikaneni mikono, shika mikono. Asante mfalme uishie na kutawala, mfalme mwenye enzi, unasikia kilio cha kila mwanadamu. Acha Baba, analeta familia hii mikononi mwako sana, watumishi wa Mungu. Sasa hii tumeongea na tumeenda mbele za Mungu, amenionyesha shida zenu. Kinachobaki hapa,
Samahani mchungaji, samahani, pole kwa hitilafu. Naomba nikajisaidie kidogo tu, kidogo tu narudi. Samahani mke wangu, kwa heshima ya mtumishi wa Mungu naomba tu kidogo tu, narudi sasa hivi. Sitaka.
Tena mko sawa kabisa kwenye ndoa,
Tuko sawa.
mko sawa? Okay, so itabidi tuchukue maombi ya siku 3 na tumuulize Mungu aingilie kati katika hii ndoa. Naamini utapata mtoto na utakuwa na amani kabisa.
Tashukuru sana.
Habari yako?
Nzuri.
Natumai umeniletea habari njema kuhusiana na lile jambo tuliloongea wakati ule mwingine.
Nilituma nije nikutoe kafara. Nililazimishwa kukutoa kafara kwenye chama cha wachawi, lakini nilishindwa kabisa kutokana na upendo wako. Niliwaomba wanibadilishie masharti, lakini wakakataa, ndio wakakufunga kizazi.
We, kumbe nimekuwa nikilala na mchawi katika kitanda kimoja. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako.
Sio kwamba napenda, niliingiza nikiwa mdogo katika chama cha wachawi. Natamani kutoka lakini siwezi.
Kwa sababu familia yetu yote ni wachawi.
Kuhusu kukufungua mambo ni matatu: kukufunga kizazi, ufe ama nife mimi. Nilikosea kulala na Alex. Nilifanya kwa sababu ya aibu ya familia tuliyokuwa nayo. Nilitaka kuwaziba midomo wanadamu, japo haikuwa njia sahihi, lakini nilikuwa naipambania familia yangu.